Aisee, yani kitu ambacho kimeongelewa baada ya hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo ni kikubwa sana. Wanauliza Tanasha Donna yuko wapi? Kwa sababu hii si kawaida, kwa sababu mama kama mama anatakiwa kuwa karibu na mwanaye. Sawa, bibi naye pia ana haki ya kuchukua majukumu ambayo Tanasha Donna Oketch anatakiwa kuyafanya kwa sababu ni bibi, au sio? Manake hapo watu wanasema kwamba anamnyonyesha au anamrisha mumewe. Sasa wanadai Tanasha Donna yuko wapi? Kwa sababu hii video imeweza kupostiwa leo kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond, ya manake ni bibi mtoto. Sasa watu wanauliza Tanasha yuko wapi, kitu ambacho kimejadiliwa huku kwenye komenti. Tutaenda kujua sana mengi leo. Cha msingi tu wewe kama ni mgeni katika channel yetu, subscribe kwa kupata taarifa nyingi zaidi, lakini mwisho wa hii video basi dropisha nayo comment yako kwa chochote ambacho utakuwa umejifunza. Kuna ile story kwamba Tanasha Donna Oketch bado ana hasira sana moyoni mwake kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz alimfanyia tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020 huko kwao Kenya. Kipindi Diamond Platnumz bwana wanasema alisusia, au sio? Performance ya kwenye EP au katika uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Of course mambo ni mengi sana ambayo yanazungumziwa. Toka kipindi kile Tanasha Donna Oketch aende Kenya hajarudi tena Tanzania, au sio? Sasa watu hatujui yuko kule na mtoto au mtoto kabaki Bongo, kwa sababu bibi mtoto anaonekana anaye mtoto. Je, hii video imerekodiwa leo, jana, juzi au ni lini? Kwa sababu imeweza kupostiwa leo kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Sasa kwanza watu wakaanza na zewei ambavyo mtoto ananyonyeshwa na bibi. Yaani wanadai kwamba simtikise tikise mtoto bwana, si unaona anavyomtingisha tingisha eh? Wanadai kwamba pale kitaalam zaidi wanawake wanasema atapaliwa. Wanasema atapaliwa, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba bibi bwana, hebu mtulize mtoto, acha kumtingisha tingisha hivyo atapaliwa. Kwani Diamond Platnumz ndio alikuwa anamnyonyesha hivyo? Unaona kwamba watu wameanza na hilo kwanza, kwamba mbona anamtingisha tingisha mtoto, ina maana Diamond Platnumz ndo alikuwa ananyonya hivyo kwa kutikisa tikiswa hivyo au sio? Kuna huyu hapa akasema kwamba lakini maziwa ya mama ni bora zaidi, kwa sababu pale alipo ananyonya chupa, au sio? Sasa watu wakajiuliza, maziwa ya mama ni bora zaidi, sasa mama yuko wapi? Kwa sababu mtoto anaonekana ananyonya au anatandika maziwa ya dukani, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba maziwa ya mama ni bora zaidi. Mama Dangote akaja akajibu ndio, au sio? Manake akakubali kwamba maziwa ya mama ni bora zaidi. Sasa mama ake Nasibu Junior yuko wapi? Yaani nani wapo wanamaanisha kwamba Tanasha Donna yuko wapi? Kwa sababu mtoto anaonekana yupo na bibi yake, au sio? Kuna hapa anasema kwamba hayo ya mama anasema kwamba hayo ya mama yanakamuliwa na kuhifadhiwa kwenye chupa, sio lazima mtoto ambane ziwa. Mambo ya kizamani hayo, kwa sasa hivi mambo yalishabadilika. Mama yupo Kenya, mtoto yupo Tanzania kwa bibi yake. Mambo ya kitaalam jamani. Wanasema kumbe hata yale maziwa ya mama manake anaweza kakamliwa yakawekwa kwenye chupa, alafu mtoto akaja akanyonya wakati mwingine, au sio? Ya sasa hayaharibiki. Hebu kama ni mama unaangalia hii video basi dropisha comment yako hapo chini kwamba unahisi maziwa ya mama yakikamuliwa kwenye chupa hayataharibika kikaa siku nyingi, kwa sababu kama ni kwamba alikamuliwa maziwa ya kuwekwa kwenye chupa alafu Tanasha Donna Oketch akaenda kwenye uzinduzi wa EP, it means kwamba yale maziwa kwa sasa hivi ana siku nyingi sana, kwa sababu Tanasha hajarudi Tanzania, au sio? Na jana aliweza kuposti picha nyingi nyingi kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuonesha bado yupo Kenya, au sio? Sasa maziwa kama aliacha kwenye chupa it means kwamba hajaharibika. Kuna mwingine akasema kwamba anajifanya ng'ombe anakamua maziwa. Kwamba Tanasha Donna Oketch kashajifanya kwamba yeye ni ng'ombe, kwamba siku hizi anakamua maziwa anayatunza kwenye chupa. Kuna mwingine akasema kwamba hazijui faida za mtoto kunyonya ziwa la mama, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ndio hayo kwenye chupa hamjui kuna express milk. Unaona kwamba siku hizi bwana kuna maziwa yale chapchap, au sio?
Ya maziwa ya kwenye chupa ya chapchapu. Sasa huyu hapa anauliza kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch hajui faida ya mtoto kunyonya ziwa la mama. Mtoto kunyonya ziwa la mama, kwa sababu wanasema kwamba angalau mtoto afikishe miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2 ndo angalau aache kunyonya maziwa ya mama. Lakini hapa mwanzoni, kwa sababu huyu Nasibu Junior kwa sasa hivi manake ana miezi kama 4 au 5 hivi, anaelekea 4, au sio? Kwa sababu alizaliwa mwezi wa 10 tarehe 2 mwaka 2019. Manake sasa wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, asivyo na miezi 4. Kwa hiyo ni mtoto bado ni mdogo sana. Kwa hiyo bado anahitaji kunyonya maziwa ya mama, au sio? Kwa sababu miezi 4 ni midogo sana au michache sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba jamani, watu wachokozi, ina maana mtoto kuonekana yuko na bibi yake tayari kazua gumzo. Kuna hapa anasema kwamba ndivyo mlivyodanganywa na elimu zenu za Kiafrika kwamba watoto asivyo wakinywa maziwa ya kwenye kopo eti hawakui wala hawatakuwa na akili. Kwamba elimu za Kiafrika ndo ambazo zimewapotosha wengi, kwamba mtoto akinywa maziwa ya chupa au akinywa maziwa yale dukani angali bado ni mdogo, design kama anakuwa akili yake haiko fresh. Diamond Platnumz kuna kipindi ambapo aliwahi kusema kipindi kile yupo na Zarina Hassan kwamba Tiffah alizaliwa akaachishwa ndani ya mwaka mmoja, na Zarina Hassan alisema kwamba alianza kumnyonyesha maziwa, alianza kumpatia maziwa ya kopo akiwa na miezi 6, au sio? It means kwamba Diamond Platnumz alisema hicho kitu kinawezekana kwa sababu sehemu kama vile Marekani, nje ya nchi huko hivi unakuta mtoto anazaliwa babake yuko very busy, mamake yuko very busy. Kwa hiyo unakuta yule mtoto anashinda tu na mfanyakazi. Kwa hiyo anapewa maziwa ya kopo mwanzo mpaka mwisho wa ukuaji wake, na bado anakuwa na akili. Akatolea kwamba mfano wakina Lil Wayne, wakina Chris Brown, wakina nani au wasanii wakubwa, mbona wana akili, mbona wana maendeleo, mbona kuna majinias wengi tu ambao wanatoka Marekani huko hivi ambapo wanakunywa maziwa ya kopo, mbona wana akili? Akasema tatizo letu wa Tanzania tumekalili vitu, au sio? Yalikuwa ni maneno ya Diamond kipindi kile ambapo Tiffah ameachishwa, kwa sababu Tiffah na Nillan ni watoto ambao walizaliwa karibu karibu sana. Yaani Tiffah na mwaka mmoja tayari Nillan akawa amezaliwa. Ndio maana Zarina Hassan alikuwa anamuuliza mbona umezaa watoto wa karibu karibu sana, akasema kwamba tulipanga ni sababu ya kwamba tuzae alafu then mambo mengine yaendelee, si kwamba kila siku tunazaa tunazaa tunazaa, mambo mengine inabidi yaendelee mbele, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba si nasikia wanaume ndo wanaonyonya badala ya watoto. Kwamba siku hizi wanaume ndo wananyonya bwana, lakini watoto hawanyonywi, au sio? Hawanyonyi. Maana yake it means kwamba hapa amechimba mambo kitaalam zaidi kwamba wanaume siku hizi bwana ndo wanaong'ang'ania maziwa bwana, lakini mtoto unakuta apewi nafasi ya kunyonya. Kuna mwingine akasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi vile anavyoona inafaa, as long as hamkosei Mungu na hakosei sheria za nchi. Huyu dada amebeba mimba miezi 9, hata kama ni superstar au maarufu hakumuondolei ile connection ya umama wake. It means kwamba huyu amejaribu kuongea tu kwamba Tanasha Donna Oketch licha kwamba yeye ni star, lakini haimuondolei ile sifa ya kwamba yeye ni mama, anabidi apate time ya kumnyonyesha mtoto. Comment ni nyingi sana na mimi nimeamua kupita nazo hizo baadhi, alafu then nije nikusanue hapa katika channel yetu pendwa ya Together Online. Cha msingi subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimeweza kukudondoshea. Chao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Hala.